Hiyo tunaona neno hizbi halijaharamishwa kwa dhati yake, isipokuwa Allah ndani ya Qur'an ametaja neno hizbi katika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Kuna Hizbullah ambalo ni kundi lake lenye kupita muongozo aliyoweka yeye na akauweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wakaridhia muongozo huo ukapita hapo, na sisi tukawajibishwa tupite muongozo huo waliopita masahaba. Lakini Hizbu Shaitan ni lile kundi ambalo watu wamekusanyika kuyafanya yale yote aliyoyaamrisha Allah, wakapita katika yale aliyokataza Allah na yasiyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neno hizbi. Lakini pia kwa haraka zaidi, kuna mambo mengi ya kuyataja, lakini muda hautoshi. Lakini lengo langu mimi nitaka nieleze neno hizbi. Tumeona neno hizbi lina maana ya nini? Ya kikundi cha watu kina muongozo ambao mwongozo huo unatoka kwa kiongozi aliyeamrisha, aliyesimamisha kikundi hicho. Kama unavyoona Jamaatu Tabligh, mwanzilishi wa Jamaatu Tabligh nani? Muhammad Elias Kandahalawi. Muhammad Elias Kandahalawi, huyu ndio mwanzilishi wa nini? Wa Jamaatu Tabligh. Huyu misingi aliyoiweka Jamaatu Tabligh inapita pale. Ikhwanul Muslimun, waanzilishi wa Ikhwanul Muslimun wakina Hasanul Banna wa Sayyid man? Sayyid Qutb. Ma ikhwan wote Muslim Brotherhood wote wanapita katika misingi aliyoiweka na kuiasisi ya watu hawa. Sasa makundi haya yana alama. Nataka nieleze angalau alama chache tu ambazo zingine nitazimalizia siku ya kesho insha Allah, ambazo alama hizo ukiwazikuta nazo watu ujue hao ni mahizbi ambao wamekhalif mwenendo na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa wameshikamana nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana alama nyingi sana. Alama ya kwanza, wao asili yao ni alfurqatu fi din, ni kuwa na mfarakano katika dini, wa da'watu ilaiha, na kulingania katika mfarakano, tahta sitari taaddudi jamaat islamia, lakini wakiwa chini ya pazia ya kwamba Uislamu na makundi mengi, wa annaha yukammilu ba'daha ba'dha, kwamba haya makundi yatakuwa yanakamilishana baadhi yao kwa baadhi. Hapa tutataja maneno ya Abil Muzaffar As-Sam'ani rahimahullahu ta'ala. Huyu mwanachuoni anasema, wa mimma yadullu ala anna ahla alhadith hum ala alhaq, miongoni mwa mambo yenye kujulisha kwamba watu wa hadithi kwa maana ahli sunna wapo katika haki. Zingatia hapo maneno ya Abil Muzaffar As-Sam'ani, anasema miongoni mwa mambo yenye kujulisha kwamba watu wa sunna, watu wa ahli alhadith wapo katika haki, annaka law tala'ta jami'a kutubihim musannafa min awwalihim ila akhirihim qadimihim wa hadithihim ma ikhtilafi buldanihim wa zamanihim. Anasema lau kama utasoma ukatwalii vitabu vyao vilivyoandikwa kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, vitabu vyao vya zamani na wanachuoni wa sasa, pamoja na kutofautiana miji, huyu yuko Bukene, huyu yuko Dar es Salaam, huyu yuko Bukene, huyu yuko Saudia, au yuko mji mwingine. Ahlusunnati wal Jamaa, pamoja na kutofautiana kwao miji na sehemu na wakati, watabaudi bainahum min ad-diyari, na kutofautiana majumba yao kuwa mbali kabisa majumba yao, wasayakunu kullu wahidin minhum qataran min al-aqtar, ukamkuta mtu mmoja yuko katika mji mmoja, mwingine katika mji mwingine. Wajadtahum fi bayani itiqadi ala tiratin wahida, utawakuta wao katika kubainisha aqida, kubainisha itikadi yao na misingi yao ni mmoja. Utakapokwenda huko ndani vijijini ukamkuta ahli sunna salafi, utamkuta na yeye msingi wake ni ule ule, na vitabu vyao atakayeandika akiwa mji fulani na akaandika mwingine, misingi yao ni mmoja, hawatofautiani katika jambo la kuandika vitabu.
Utakuta njia yao na mrengo wao ni mmoja. Ama akasema wa amma idha nadharta ila ahli al-ahwa wal bid'a, lakini ukiwatizama watu wa bid'a na watu wanaofuata matamanio, anasema raaitahum mutafarriqina mukhtalifin, utawaona wako makundi na wanatofautiana, shi'an wa ahzaban la takadu tajidu ithnain minhum ala tariqatin wahida. Utawakuta wako makundi mengi, haukuti watu wawili wako katika njia moja katika itikadi. Yubadi'u ba'dhum ba'dha, wanabidaishana baadhi yao kwa baadhi, bali yartakuna ila takfir, bali wanapanda mpaka wanakufurishana. Haya tumeyaona kwa maansari, mmeyaona kwa maansari, hamjayaona yako? Kwani wale matakfiri walitoka wapi? Sikulichimbuka kwa hawa maansari, wakawa wanakufurishana baadhi yao kwa baadhi, wakatoana kwenye Uislamu, wakauana wao kwa wao. Haya ndio anayasema maneno haya Abul Muzaffar As-Sam'ani, wanachuoni wa zamani, lakini anakuja kutufananisha leo hii. Akasema yukaffiru al-ibnu abahu, mtoto anamkufurisha baba yake, warajulu akhahu, na mtu anamkufurisha ndugu yake, jirani anamkufurisha jirani yake. Tarahum abadan fi tanazu'i, utawaona milele wako katika kuzozana baina yao, watabaghudhin, na kuchukiana, wa ikhtilafi, na kukhtilafiana. Tanqadhi a'maruhum, umri wao unaisha, walam tattafiqu kalimatuhum, lakini jambo lao haliko moja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Allah akawatoa akili hao. Unawahesabu unaona kwamba sisi tuna umoja watu wa sunna, lakini wao kwa ndani unakuta wanakulana wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa sababu ya mambo ambayo hayana manufaa na dini yao. Umri wao unakwisha, mtu hajui sunna, na umri wake unakwisha, hajui chochote katika sunna wala hajaitetea sunna, kwa sababu kama una ilmu utaiteteaje vipi sunna? Ukiwaona ni watu wamoja, ukisali Idi wako wamoja, wakikusanyika katika baadhi ya mambo wako wamoja, lakini nyoyo zao zimetofautiana. Akasema wahadha, ikapakasema kwamba hii ndo hali ya mahizbi. Fala takadu tarahu muttafiqina abadan, hutowaona wako kitu kimoja milele. Fahadha tablighu wa akharu ikhwani qutubiyun, huyu utamuona huyu ni tablighi na adai sunna, na huyu mwingine utamuona ni ikhwani lakini anafuata mrengwa wa Sayyid Qutb. Mwingine utamuona ni fulani anadai sunna lakini anafuata miongozo ya Hasanul Banna. Mwingine utamuona ni Maaribi anafuata miongoni ya Hasanul Maaribi, miongoni mwa watu ambao waliacha hii dawa na wakaasisi misingi mibaya. Na mwingine utaona anatetea mji wake, na mwingine utamwona yantami ila jamaati takfir, na mwingine utamwona anajinasibisha na kundi la takfir, na mwingine utakuta yuko katika Hizbu Tahrir, yeye analingania siku zote kufanya hijra, hana sunna wala hana mji wowote. Anaweza kukufurisha miji yote, akamwambia Saudia wapi wapi, miji yote ya kikafiri tufanye hijra. Lakini hijra anafanya wapi? Mtume alipofanya hijra alienda wapi? Alienda Madina, kwa sababu huko walikuwepo Waislamu. Lakini wao wanalingania hijra, na Mwanza wapo wanazidi kutembea mpaka mingineyo, lakini wao inawafunga moja kwa moja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal ladhina farraqu dinahum, wale ambao walifanya makundi dini yao, wakanu shi'an, wakawa makundi kwa makundi, lasta minhum fi shay'in, hauko katika jambo lolote na wao. Katika alama mojawapo ya hizbia ni kuwa na makundi. Wao wanadai kuwa kitu kimoja, lakini ndani yao utakuta kwamba fulani ni Hizbu Tahariri, fulani ni ikhwani, fulani ni kadha, wanadai sunna. Hii ni alama ya kwanza, ni alfurqatu fi din, na hii ni katika miongoni mwa alama za ahlul bid'ah. Alama ya pili katika miongoni mwa alama za alhizbia ni raddu alhaqi bishubuhat wal akadhibi wattiba'u alhawa, ni wao kuikataa haki kwa sababu ya maneno yenye shubha na maneno ya uongo na kufata matamanio. Hii ni alama miongoni mwa alama Za ahlul bid'ah. Jambo la kwanza, nyinyi Ansaru Sunna mahizbi mnawafahamu kwa jumla zao hizbi Ansaru Sunna ambao wamesimama katika njia sururia kumfuata Muhammad Zainu, anaipata anaitwa nani? Muhammad Surur Zainul Abidin. Huyu Muhammad Surur ana misingi yake ambayo kaja kwa sura ya salafia, lakini kuna misingi mingi anakataa kutubu salaf. Tutakuja kuona msingi wao na mambo mengi aliyoweka. Katika mambo wanayoyatumia hawa ni kuikataa haki kwa sababu ya maneno ya shubha, maneno ya utata, kwamba sisi hatufuati dawa salafia. Watu wale masalafi ni watu wa haki. Ukitaka watu wanaofuata haki sawa sawa wafuate masalafi, lakini sisi hatuwafati kwa sababu wanatukana. Neno la nini? Shubha. Wamewatukana vipi nyinyi? Wanatuita sisi mahizbi, wanatukana maulama, wanasema maneno yenye utata, wanawatukana maulama na mashekhe na maneno ya uongo ambayo hakuna uhakika. Wallahi, nani asiwajua maansari na mahizbu walivyowasema vibaya dawa, walivyoisema vibaya hii dawa, wakawanasibishia mashekhe maneno ya uongo. Na hii ndio kawaida katika misingi ya alhizbia aliyetaja Sheikh Muqbil Alwadi'i rahimahullahu ta'ala, anasema arkanul hizbiyya thalatha, nguzo za uhizbi ni tatu. Katika miongoni mwa misingi hii ya uhizbi ni ashubuhat, ni alkadhibu watalbis, ni uongo na talbis. Wao wanaikataa haki kwa sababu ya maneno ya uongo. Nadhani Sheikh nani Abu Sumayya Shemagwagwa ameshakueleza uongo wa Sheikh Salim Barahiani dhidi ya hii da'wa. Hapa ameshayasikia maneno haya na ashaeleza na huwa anaeleza mara kwa mara alivyowasingizia masalafi maneno ya uongo ya wazi, akawasababishia kuwafanya tamfir watu wengine wasiifate haki kwa sababu ya maneno ya uongo. Dawa salafia na dawa ya sunna hakuna uongo ndani yake hata siku moja, hata kama jambo litakuwa linakukandamiza aje, waona watu waenda kule, haifai kuikataa haki kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya maneno yasiyokuwa ya sawa. Na hii ndio njia ya watu wa bid'a. Sheikh Rabi' anasema rahimahullah ta'ala, min sifati ahli albid'a, katika sifa za watu wa bid'a, raddul haqi idha jaahum, ni kuikataa haki pindi inapowafikia. Watazyini albatil bishubuhat, na kuipamba batil kwa maneno ya shubha, wal abatili, na maneno ya batil, lianna qulubahum marida bilhawa, kwa sababu nyoyo zao zina maradhi ya matamanio. Hizi ni sifa za watu wa bid'a. Ndio maana ukisikia mahizbi ni watu wa bid'a kwa sababu ya maneno haya, hizi ni sifa za watu wa bid'a, kuikataa haki. Mangapi wanayakataa hawa mahizbi katika njia ya sawa, maneno ya sawa. Kwa mfano, miongoni mwa mambo wanayokataa, wanakataa msingi wa kutahadharisha bid'a na watu wa bid'a. Wasema tusitahadharishe jambo hili. Wanaulizwa ya kwamba Allah hakutahadharisha batil, Mtume hakutahadharisha batil, unajua utafarakisha umma kama watu wa tablighi. Sasa haya yameingia kwa watu wanaodai sunna, kuikataa haki. Hizi ni sifa za watu wa bid'a. Ukimuona mtu yeyote anajinasibisha na sunna anaikataa haki, kama alivyosema Sheikh Rabi' kwamba sifa miongoni mwa sifa za watu wa bid'a ni kuikataa haki pindi inapokujia. Na wallahi ansari yoyote, achilia wale maami ambao la haula lana wala quwwata, hawana haula yoyote wala hawana quwwa, utawaona wao hawa wanapotezwa namna yoyote, lakini wale mashekhe wanaijua haki kabisa, lakini kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao, kwa sababu ya mrengo wa nafsi zao, kwa sababu baadhi ya misingi ya da'wa salafia imesimama sawa sawa. Ukija mtu na matamanio itakutoa. Sasa waambiwa hii ni haki, waikataa haki kwa sababu ya haya, waikataa haki kwa sababu ya kuipamba kwa shubuhat na maneno ya batil. Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala anasema min alamati ahli al-ahwa, miongoni mwa alama za watu wa matamanio, Annahum yarudduna an-nusus alwadiha, wanazikataa dalili za wazi, wayuaridunaha bishubuhat, wanazipinga kwa maneno ya shubha, au biuqulihim alqasira, au kwa akili zao pungufu, akili zao zenye ukomo fulani, au biakadhib, wanaikataa haki kwa sababu ya maneno ya uongo. Wayuqaddisuna alhawa ala an-nas, au wayuqaddimuna alhawa ala an-nas, wanaitanguliza matamanio yao juu ya dalili. Hii ni sifa za watu wa bid'a na mahizbi wako hivyo. Dalili inaweza kasoma akamwambia hapana, mambo hayaendi hivyo, wakaikataa haki kwa sababu ya kuipamba batil. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah ta'ala anasema isbir nafsaka ala sunna, ivumilishe nafsi yako juu ya kushikamana na sunna. Waqif haithu waqafa alqaum, simama waliposimama watu. Hapa watu ni wakina nani? Masahaba. Simama kama walivyosimama masahaba. Wakul bima qalu, sema na itakidi kile walichokiitakidi. Wakufa amma kafu, na jizuie yale waliojizuia nayo. Wasluk sabila salafika salih fa innahu yasauka ma wasi'ahum, inakutosha wewe kilichokiwatosha wao. Sasa waikataa haki kwa sababu ya maneno hayo. Alwaqt, naona muda na alama bado ziko nyingi, lakini kwa sababu kesho tupo nitazitaja walau kwa haraka ili tuzifahamu alama. Hapa nimetaja alama mbili. Alama ya kwanza, wao asili yao ni kuwa na furqa, kuwa makundi katika baina yao. Lakini alama ya pili ni kuikataa haki kwa shubuhat, maneno ya talbis, ya kuchanganya huku na huku. Na wanaikataa haki kwa sababu ya uongo. Wanasema uongo kwa ajili ya kuikataa nini? Haki. Na wanaikataa haki kwa sababu ya kufuata matamanio yao. Wallahi, mtu ambaye ameishi na Ansaru Sunna anayajua haya. Anaikataa haki ya wazi kwa sababu ya nini? Ya matamanio yake. Anataraji kupata fulusi, ana mrengo wa kupata mambo ya kidunia kwenye jambo la dini. Haki imesimama hivi, anaikataa hii haki kwa ajili ya kutaka jambo lake kwa kufuata matamanio. Nadhani mimi nikomea hapa kwa sababu nishatanabaishwa kuulizwe labda maswali au kuadhiniwe.